Kilimo ni uhai. Kama tunavyojua, kilimo ni uti wa mgongo wa nchi yetu. Kwa upande wa Zanzibar, kwa sasa kilimo kinakuja juu kutokana na uhamasishaji uliopo kwa serikali kuwapa elimu ya kutosha wakulima wadogo wadogo. Japo ardhi yetu haijajitosheleza kupata mazao ya biashara, wakulima wetu wamekuwa wakiendelea kulima mazao yao. Katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Kilimo ni Uhai, leo tumetembelea katika shamba la JKU Dole Kizimbani, wilaya ya Magharibi A, Unguja, ambapo leo hii tutaangazia upandaji wa zao la vitunguu maji. Ndugu Hassan Hamisi Haji ni mmoja kati ya wakulima wa shamba hilo ambaye atatuelezea kuanzia uoteshaji wa miche mpaka upandaji na uvunaji wake.
Kwa majina naitwa Hassan Abasi Ali, bwana shamba kutoka JKU Dole. Hichi hapa ni kilimo chetu cha kitunguu maji. Kitunguu maji tumepanda sentimita 30 hadi 20. Kwa hiyo shina na shina sentimita 30, roho na roho sentimita 20. Kwa hiyo kupitia hivi tumepanda eneo letu dogo tu, just ile kwa mfano, kama mfano labda mtu analima vipi, lakini vizuri zaidi unaweza kupanda kitunguu maji cha biashara, unaweza kupanda sentimita 10 hadi 10. Kwa hiyo hapa shamba letu tumeliandaa kwa kusafisha, alafu tukalipiga tuta letu la mlalo, alafu tukatia mbolea ya kuku tukaitandaza. Aya, mbolea ya kuku tuliotumia sisi ni jamii ya samadi, ambao ni kuku ametoa bandani alafu ikatolewa kwa ajili ya kusafishwa, sisi tukaichukua tukaleta shambani kwa ajili ya kukuzia miche yetu. Kitunguu hichi au mbegu hii ya kitunguu inaitwa Red Bombay. Red Bombay tunachukulia kwa sisi wenyewe, tunachukulia ambayo miezi miwili na nusu, lakini kitunguu nyingine miezi mitatu, nyingine pa miezi minne, nyingine pa miezi sita. Inategemea na mbegu gani ambayo uliochagua ya kitunguu. Yetu sisi Red Bombay miezi miwili na nusu, yani kilimo cha muda mfupi. Hii hapa tumeipanda tarehe 20 mwezi wa 5, lakini hii hapa inachukua miezi miwili na nusu. Yani kupanda mpaka kuvuna unahesabu siku miezi miwili na nusu. Basi aina nyingine za mbegu zinapatikana dukani. Kuna kitunguu saumu, hiyo tusie kitunguu maji, lakini jina la kitunguu maji hichi kinaitwa Red Bombay. Ila kitunguu maji vingine vya kawaida tu. Alafu hapa katika marazi, kitunguu maji chetu sisi hakina marazi kivile au ushambuliwi sana na marazi, kwa sababu kitunguu maji kinakuwa kama kina harufu. Kwa ile harufu tosha ishatosha kwa kufukuzia wadudu, kwa sababu kuna baadhi ya wadudu wanavutiwa na harufu na kuna baadhi ya wadudu wanafukuzwa na harufu. Kwa hiyo maana kitendo cha kupanda kitunguu maji, wewe unaweza kupanda mwanzo mpaka mwisho bila kupiga dawa, utakivuna kitunguu maji vizuri bila kushambuliwa na wadudu wowote, isipokuwa wewe udili na maradhi tu. Hapo kidogo ndo uchochee au kazi kamba katika maradhi. Maradhi hayo ni jamii ya maradhi ya ukungu. Kuna maradhi aina tatu, kuna maradhi ya fungus, kuna maradhi ya bakteria na kuna maradhi ya virus. Kwa hiyo maradhi hayo husababishwa na jamii ya ukungu, au pengine kuna wadudu fulani wanashambulia alafu baadaye inakuwa hivi. Kitunguu chetu mpaka sasa hivi hicho hapo kina miezi miwili na siku 15. Kwa hiyo hapo tubakisha siku 15 mpaka kufikia hatua ya kuvunwa. Kiwango cha maji kinahitajika, yani just ile lako lile limeboba tu, na kitunguu maji hichi miezi miwili na nusu kama nilivyozungumza. Kwa hiyo ina maana hapa bado siku kama 15. Kwa hiyo hapa ilipofika stage hapa, baadaye hichi kitunguu chetu cha kitunguu maji kitatoa mche kama jamii ya kitalu au kama jamii ya ua. Asale ua ndo kama baadaye linakauka tunalikata, alafu baadaye pale kikakauka, basi na kitunguu maji chetu ndo kitakuwa kikavu. Kwa hiyo itakuwa hapo tayari kwa ajili ya kuvunwa, kupelekwa store kwa ajili ya kuhifadhiwa au kupelekwa sokoni kwa ajili ya kuuzwa. Upande fulani walio wengi sana wanategemea pengine labda kitunguu labda kitoke bara, lakini sisi Zanzibar tuna uwezo wa kuzalisha kitunguu na kitatosha kwa mahitaji yetu. Mfano JKU, kama JKU hapa Dole, kiploti kidogo tu chenye matuta 4 tumechukua na umekiona kitunguu kimekuja vizuri na kina uwezo mzuri na kimenenepa vizuri, na pia kiko hali ya ubora zaidi, yani kiko quality zaidi. Kwa hiyo haina haja pengine mtu kusubiria kitunguu cha nje. Sisi hapa hapa Zanzibar tunaweza kujiboresha kwa ajili ya swala la kitunguu, kwamba tusiende nunua nje au kutoka nje, yani tutalima sisi wenyewe.
Kama tulivyomuona ndugu Hassan alivyotufundisha kuhusu upandaji wa vitunguu maji aina ya Red Bombay, ambapo upandaji wake na uvunaji wake ni wa muda mfupi. Pia kuna aina mbalimbali ya vitunguu maji. Aidha amesema zao hili unaweza kupanda sehemu yoyote.
Kwa mfano unaweza kukata poli La saruji lile ukalitia nusu, halafu ukatia udongo, halafu baadaye ukatia mbolea ukalitandaza vizuri, halafu ukapanda mle mbegu za vitunguu, au ukachukua miche kutoka nasari ukaja panda pale, basi pia vinaweza ukakuwa vizuri na ukavuna wewe mwenyewe bila kwenda dukani.
Tunamaliza kipindi chetu cha Kilimo ni Uhai kwa wito wa ndugu Hassan Hamisi kwa wakulima wenzake.
Ushauri wangu mimi kwa wakulima wenzangu, na wanasihi au nawaomba wadili sana na kitunguu, kwa sababu kitunguu hakina maradhi mengi na wala hakina huduma kubwa kama mfano vitu vingine, labda kama tungule, unakuja pengine labda matango, kwa sababu na matango pia wanakuwa na wenyewe wanakuwa wanategemea msimu, lakini kitunguu hakina msimu. Wewe ukikipanda tu ukienda miongozo vizuri, ukafata vile bwana shamba wako anavyokuelekeza, basi mambo utavuna mazuri, au wenyewe wanakuwa mambo bulbul.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali mbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.